Karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji wa ukurasa huu. Ni matumaini yangu u mzima wa afya. Nafurahi sana kuona tunakutana tena kuyajadili ama kuyatazama yale ambayo yanazidi kutokea hapa nchini kwetu Tanzania na kote duniani kiujumla. Na leo nimekuletea kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kumuhusu Agnes Masogange. Tukumbuke siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2018, Agnes Masogange katika hospitali ya Mama Ngoma alitoka dunia. Na chanzo kikubwa kinachosemekana kilisababisha Agnes kupoteza maisha yake ni kutokana na ugonjwa wa pumu. Ni siku kadhaa nyuma alipelekwa hospitali ya Mama Ngoma kwa ajili ya kuangalia afya yake. Na inasemekana kipindi chote ambacho alipelekwa katika hospitali ile alikuwa na tatizo la kupungukiwa damu, na kutokana na ugonjwa ambao alikuwa nao ambao ni ugonjwa wa pumu, ikapelekea siku ya jana kufariki dunia. Na Agnes Masogange alizaliwa mwaka 1989 na amefariki siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2018. Ama kwa hakika wahenga hawakukosea waliposema kifo hakina taarifa wala kifo hakina huruma. Hakika kifo hakina huruma. Kumbuka Agnes Masogange ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitegemewa na familia yao, na pia Agnes Masogange kuna ndoto ambazo alikuwa nazo katika maisha yake, ili siku moja naye aje kufikia malengo yake, basi alitakiwa aendelee kudumu katika dunia hii, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Na jambo hili kiukweli lilizua taharuki kwa watu wengi mara baada ya kusikia Agnes Masogange amefariki dunia, hususan kwa watu wake wa karibu zaidi walishtushwa na jambo hili baada ya kupata taarifa za msiba wa Agnes Masogange. Kiukweli naamini Watanzania wengi ambao walikuwa wanamfuatilia Agnes Masogange watakuwa wameguswa sana na msiba huu. Na kama ulikuwa umfahamu Agnes Masogange, Agnes Masogange alianza kufahamika zaidi kwenye wimbo wa Bere 9 ambao ulikuwa unajulikana kama Masogange, na ndipo jina la Agnes Masogange lilipozaliwa. Lakini jina lake halisi ni Agnes Gerard. Lakini kutokana na umaarufu wa nyimbo ile ya Masogange ambayo yeye alicheza kama video vixen, ndiko alikotoa hilo jina la Agnes Masogange, na jina hilo ndilo ambalo lilikuwa ni brandi yake ambayo imeendelea kumtambulisha kwa watu wengi sana wanaoingia kwenye industry na hata wale ambao hawako kwenye industry, na maanisha fans wake. So Agnes alijichukulia umaarufu mkubwa sana kupitia video ya Belle 9 na imemweka kwenye chati na kwenye ramani ya mziki ama kwenye industry ya Bongo Flava kwa mavideo vixen. So ni pigo kubwa kwa wale watu ambao walikuwa wanampenda Agnes Masogange na wale ambao walikuwa wakimfuatilia kwa ukaribu zaidi Agnes Masogange, pamoja na changamoto ambazo huwa zinatokea kila wakati ama kila siku. Uhai ni kitu kimoja ambacho tunakihitaji sana katika maisha yetu. Pasipo na uhai hakuna kitu ambacho kinaendelea ama hakuna ndoto ambayo inatimia pasipokuwa na uhai. Hivyo tunapenda kumtakia dada yetu ama ndugu yetu apumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Na kama umeguswa na kifo cha Masogange, acha komenti yako kumtakia safari njema huko aendako. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kuilaza mahali pema peponi. Niliyekuandalia simulizi hii ni mimi Eddy Eddie. So tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story ambazo zinazidi kutrendi katika mitandao mingi ya kijamii na kote duniani. Usisahau kusubscribe.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata.